Sasa najua hiyo ni elimu kubwa, tutapata muda mwingine tutakaa tutazungumza kuhusiana na majini kwa muda mrefu kidogo.
Taban.
Nataka tuhame kidogo tuje kwenye, tuko kwenye still majini pale pale, lakini tunapokuwa tunahudhuria mihadhara, tukija kwenye makongamano ya Kiislamu na hata tukitizama kwa wenzetu upande wa pili, sana sana yanapotajwa majini ama vitu vibaya kuwa kwa wanadamu, wengi wanakuwa wanawake.
Sawa. Taban.
Wanawake wengi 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 ndio unaona, utaona wanaruka, utaona wanakimbia, utaona wanazimia, utaona wanafanya nini. Wanaume sio sana. Na kwa experience yangu naweza nikasema niliwahi kuona wanaume wachache sana katika matukio kama yale. Kuna uhusiano gani kati ya majini wachafu ama mashetani na wanawake?
Ukitazama katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan Minal Jinni Washaitan kilichotungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali, ameelezea asbabu masi shayatin lilins, sababu zinazopelekea jini kumvaa mwanadamu. Miongoni mwa hizo sababu, cha kwanza kabisa ni kuwa na hofu. Ni kuwa na hofu.
Na hofu.
Yaani ukishakuwa wewe una hofu ukakosa ule ujasiri, ni sababu ya jini kukuvaa. Sasa na wanawake wengi ni madhaifu, sio kama wanamume namna walivyo. Sasa hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea hawa wanawake mashaitani wa kijini kuwavaa, kukosa ujasiri. Lakini kama unapata ujasiri, shaitani ni vigumu kukuvaa. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine ni pale wakina mama wanaonekana wakati mwingine wanakuwa hawawi safi. Hawawi safi, wanakuwa ni wachafu na wanakuwa hawako katika ibada wakati mwingine. Sasa ule uchafu ule ndio inakuwa ni mwanya wa yule shaitani kwenda kumvaa.
Sasa.
Hizi ni sababu ambazo zinapelekea akina mama kuvaliwa na mashaitani wa kijini. Na mambo mengine mengi tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokwenda kule motoni aliwaona wanawake kuwa ni wengi sana. Ndio akawaambia tasaddaqana, toeni sana sadaka. Fa inni ra'aytukunna min akthar ahli an-nar. Mimi nimekuoneni kule motoni nyinyi ni wengi sana. Akataja baadhi ya mambo, mnakithirisha mambo ya laana, mnaharibu mahusiano. Akataja vitu kama hivi. Sasa na ukishakuwa kukithirisha mambo ya laana, ukaharibu uhusiano, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa mwanya shaitani kukuvaa.
Kweli.
Yaani ikiwa wewe unakithirisha maasi tu, ni katika mambo ambayo yanapelekea yule shetani kufanyaje? Kukuvaa. Si unajua vitimbu vya wanawake wanapokuwa pia maharusini, ile kupenda kucheza cheza sana.
Kweli.
Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa mwanya mashaitani kukuvaa. Ndio maana utaona wao wana mashaitani zaidi kuliko wanamume. Sio kwamba wanamume hawana, tunao wanamume pia wana mashaitani kama ulivyoona kule na wao walipandisha. Lakini zaidi ya wanawake kwa sababu hawana ujasiri, ni waoga. Sasa mashaitani huwa wanataka watu kama hao. Na ndio maana shetani anapotaka kumvaa mtu, cha kwanza anamtisha.
Sasa.
Ukishatishika tu vile tayari anakuvaa. Yaani ukishaingiwa tu na uoga anakuvaa. Mimi nimewahi kuletewa kesi ya binti mmoja nyakati za usiku, anatoka kazini anakwenda nyumbani kwake. Ile anakaribia tu nyumbani likaonekana joka moja kubwa sana. Pale pale akashtuka, moyo ukaingiwa na hofu, mwili ukasisimka, ngozi ikajizoazoa.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
Lakini lile joka ghafla likapotea. Yeye akaenda nyumbani. Hapo hapo kichwa kikaanza kumuuma. Kichwa kimemuuma, kaanza kupandisha majini. Kapandisha majini, karufaishwa akili. Kaletwa hapa, tumemfanyia visomo vya ruqya. Yule jini akapanda. Akasema mimi nilimvaa wakati anatoka kazini. Nilimvaa nikiwa katika umbile la nyoka. Kwa hiyo anakutisha kwanza, ukishatishika tu kaingiwa na hofu, anapata mwanya wa kukuvaa. Sasa kwa sababu ya wanawake wanakosa ujasiri, ndio maana utaona hawa mashetani wanawaonea sana. Tabani.
Sasa kabla tujaingia kwenye tukio lako la tarehe 3 tarehe 4 Tugusie kidogo kuhusiana na ili wimbi ambalo sasa nchini limekuwa kubwa sana.
Tarehe 4 mwezi wa 8.
Wimbi la mahusiano ya jinsia moja limekuwa kubwa sana katika hii nchi.
Toba. Ndio.
Na viongozi wengi wamejitokeza kwa ajili ya kulizungumzia. Ukiwa kama kiongozi wa dini lakini pia mwalimu, unaweza ukazungumza nini hasa katika kizazi chetu hiki cha watoto wa sasa hivi kuelekea katika ili kuinusuru nchi yetu katika hili janga la ndoa za jinsia moja?
Taban.
Cha kuzungumza madhara ambayo yanaweza akampata mtu ambaye anaingia katika shughuli za namna hiyo.
Kwanza niseme tu ya kwamba dini ya Uislamu ni dini ya kimaumbile. Dini ya Kiislamu ni dini ya kimaumbile.
Ya kimaumbile.
Na aliyeumba maumbile ni Allah Tabaraka wa Taala.
Kweli.
Ndio maana akamuumba mwanamume lakini pia akamuumba mwanamke. Nabii Adam alayhi salam hakuweza kuwa peke yake, bali akaumbiwa mkewe ambaye ni Hawa. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'an, anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, enyi watu muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, na hiyo nafsi moja akaiumbia mke wake. Tena aya yenyewe Mwenyezi Mungu anawaita watu wote, hakubagua hapa. Ya ayuhan nasu, akatumia neno annasu, neno ambalo linawaenea watu wote.
Naunganisha watu wote.
Kisha akasema muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kakuumbeni kutokana na nafsi moja, na hiyo nafsi akaiumbia mke wake. Kwa hiyo alijua mtu anayefanana na mwanamume ni mwanamke na si mwanamume kufanana na mwanamume mwenzie. Mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu huo.
Kweli kweli.
Na akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, na miongoni mwa ishara zake Allah ni kukuumbieni nyinyi wanamume kutokana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Utulivu haupatikani kwa mwanaume mwenzio, utulivu unapatikana kwa mwanamke. Ndio utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu nyinyi mapenzi na huruma. Kwa hiyo mapenzi yanapatikana kwa mume na mke, sio kwa mwanamume na mwanamume. Utaratibu huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka. Narudi tena kusema kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya maumbile.
Ya maumbile.
Mwenyezi Mungu ndiye aliumba viumbe, aliumba maumbile hayo. Mwanamke akampa utupu wa mbele kwa kazi maalum ambazo zinafanyika, sisi sote tunajua nyingi. Na mwanamume pia akapewa utupu wa mbele kwa jinsia yake, ambapo mwanamume huyo autumie kwa yule mwanamke, na hicho ndicho kinachokwenda kuzalisha kizazi. Lakini kule mahala kwingine hakupatikani kizazi, lakini kubwa zaidi unakwenda kuzalisha madhara makubwa sana ya kiafya, madhara makubwa ya kiafya, na tunapoteza nguvu kazi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ili ziweze kupatikana katika dunia hii.
Kweli.
Lakini pia kufanya kitendo hicho ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa yanayomchukiza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana utaona kuna kaumu iliangamizwa, na kuangamizwa kwao kulikuwa nkubaya mno, na walipoangamizwa, namna Allah anavyolichukia jambo hilo, bado akaleta mvua ya mawe. Yaani ardhi hii ilinyanyuliwa pamoja na watu, ikaenda ikageuzwa, ikawafunika, lakini haikutosha hivyo, Allah akaleta mvua ya mawe kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani analichukia suala hili. Kikubwa ambacho mimi ninachoinasihi jamii, kwanza malezi yaanzie ndani ya nyumba.
Kweli.
Watoto wa kiume wachungwe kuliko wanavyochungwa watoto wa kike. Sisemi kwamba watoto wa kike wasichungwe, yani watoto wa kiume wachungwe zaidi. Wewe mzazi usimwamini mtu yeyote, hata kama ni ndugu yako, ukamwacha tu mtoto wako wa kiume na ndugu yako, usiamini. Hakikisha watoto wanakuwa chini ya ulinzi wako wewe masaa 24.
Na kama wanakwenda shuleni wanarudi, wakague, mkague mtoto. Kaa naye, zungumza naye. Mambo kama haya tumeona yanatokea. Yaani mtu anamfanyia hivyo mtoto wa ndugu yake. Watoto wanakwenda shule wanafanyiwa na walimu hivyo. Tunashuhudia. Sasa ni vitu ambavyo ni vya hatari sana. Na hasa ukitazama hii sasa hivi mitandao hii ya kijamii. Mtoto mdogo unamkuta anamiliki simu. Na huyu katika hii mitandao ya kijamii kuna mambo ya ajabu sana. Sasa kwa mtoto ambaye hajitambui anaweza kuiga kila kitu. Ni kama marhumu.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
Ali Hassan Mwinyi, kuna usemi wake marhumu. Alishasema bwana, ukifungua milango kuruhusu mambo, basi wataingia mende, wataingia nzi. Na ndivyo ilivyo katika hii mitandao ya kijamii hii. Iliporuhusiwa tu ikaingia duniani, kuna mambo mazuri unaweza ukayapata kupitia mitandao ya kijamii, lakini yako mambo mengine mengi ya hovyo ambapo unaweza ukayapata kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna baadhi ya watoto wengi wanaharibika kwa sababu ya hii mitandao ya kijamii. Muhimu ni kila mzazi kukaa na watoto wake, kuwaelekeza, ukiona hiki na hiki na hiki kupitia mitandao ya kijamii usije, hatari yake ni hii na hii, madhara yake ni haya na haya. Hilo ndio jambo kubwa.
Kweli.
Lakini pia walimu wakaguliwe wenye tabia mbovu, kwa sababu wako walimu ambao wana tabia mbovu. Zamani sisi tulikuwa tunaona walimu wanapokwenda kusoma katika vyuo vya walimu, yani anakaguliwa, huyu mwalimu ana haiba ya kutosha kuwa mwalimu, ana haiba. Sasa haiba ni miongoni pia ni pamoja na tabia njema.
Kweli.
Lakini siku leo hii mwalimu bado mradi ni mwalimu tu, ndio utakuta huyo huyo mwalimu anamuingilia mwanafunzi kinyume na maumbile. Au yeye ana tabia hiyo, anamlazimisha mwanafunzi wa kiume amuingilie, kama tulivyoona juzi. Mwalimu anamlazimisha mwanafunzi amuingilie kinyume na maumbile. Sasa lazima tushirikiane walezi pamoja na walimu kuwalea watoto wetu katika malezi yaliyokuwa bora.
Bora.
Tabani.
Sasa tuzungumzie hili la dua. Una maandalizi ya dua. Kwa nini umepata wazo la kuwa unaandaa hizi program za dua za dua za dua, na zina maana gani na umuhimu gani kwa wanadamu?
Dua zina umuhimu mkubwa sana. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ad-du'au silahul mu'min. Dua ndio silaha ya mu'min. Yusibu wala yukhti'u. Silaha ambayo ikikilenga kitu inakisibu wala haikosei. Dua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Yani jawabu la wewe kuomba nkujibiwa tu. Kwa hiyo shabaha ya dua inalenga, haikosei. Lakini binadamu tunaishi na matatizo mengi tu. Nini kinachoweza kuondosha matatizo? Ni dua. Yanfa'u mimma nazala, ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondoshea balaa ambalo limemtelemkia. Wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo wa kulizuia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ni dua peke yake. Na hizi dua, kuna dua ndogo, kuna dua za wastani, kuna dua kubwa. Maana kuna baadhi ya watu wengine wanasema dua ni dua tu. Ziko dua ndogo, ziko za wastani, ziko kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza na maswahaba wake siku moja aliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu ukimuomba anaweza akakujibu katika moja ya hali tatu. Hali ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma an yuajjila lahu da'watahu, unaweza ukaomba akakulipa pale pale, akakujibu pale pale. Lakini pia wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, unaweza kumuomba asikujibu akakutunzia yale majibu akaja kukujibu akhira. Jambo ambalo wengi hatupendi. Kwa sababu unaona nijibiwe tena akhira wakati mimi nataka hapa. Anaona kujibiwa akhira mpaka afe afufuliwe ndio aje ajibiwe, wengi hawapendi. Lakini ni miongoni mwa zile hali ambazo Mwenyezi Mungu huzitumia kuwajibu waja wake. Na hali ya tatu akasema wa imma an yasrifa anhu minasu'i mithlaha, anaweza akamuondolea mwanadamu ubaya unaolingana na dua na ukubwa wa dua aliyoiomba.
Yaani Mwenyezi Mungu anaondosha mabalaa kulingana na ukubwa wa dua uliyoiomba.
Uliyoiomba.
Walipoambiwa hivyo maswahaba wakasema, idha nukthira ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo basi tuombe sana. Mtume akawaambia fallahu akthar, mkiomba sana Mungu naye anajibu sana. Kwa dua zipo kubwa. Kwa hiyo kituo hiki tuna program ya kufanya dua kubwa kwa idadi kadhaa kwa mwaka. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 tunazo dua kubwa kubwa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumejiwekea hapa.
Sasa.
Na nyingi miongoni mwa hizo dua watu wanashiriki bure, hawachajiwi gharama. Labda tu kama kutatolewa dawa, mtu sasa kajaliwa fursa na Allah, anaweza kanunua dawa.
Sasa.
Taban.
Sasa labda hii dua ambayo unaenda kuifanya kwanza inaitwaje?
Hii dua inaitwa Dua Jaljalut Tariqatul Kubra.
Hii ndo ya ng'ombe watatu?
Hapana, hii hatutoambatanisha na sadaka ya kichinjo. Isipokuwa tunakwenda baada ya dua hii kutawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa asma wa ahli al-Badri.
Sawa sawa.
Hiyo ndio itakuwa ina vichinjo sasa. Lakini hii ya Jaljaluti haina kichinjo.
Sawa sawa. Itafanyika tarehe ngapi?
Itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024.
Kwa mtu ambaye yuko mbali atashiriki vipi? Anahitaji kushiriki, anahitaji na yeye awe mmoja kati ya pati ya dua.
Kwanza kuna baadhi ya vitu atavikosa, asijali juu ya hilo kwa sababu yuko mbali. Kuna usemi unaosema ma la yudraku kullu la yutraku jullu, kile ambacho huwezi kukipata chote chote basi kisiachwe chote chote. Kisichowezekana kupatikana chote chote kisiachwe chote chote.
Chote chote.
Huwezi kuja hapa na kupita kwenye jamvi, lakini una uwezo wa kushiriki dua huko uliko. Kupita ndio hutoweza, lakini kushiriki unaweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mahala popote na anatuona sote na anajibu maombi ya wote. Sasa unaweza ukashiriki tarehe 4 kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano TikTok tutakuwa live. Unaweza ukatutafuta kwa jina Sheikh Abu Jadawi. Tutakuwa live, ukashiriki, ukaitikia, ukahudhurisha moyo wako. Lakini pia tutakuwa live kupitia Abu Jadawi Online TV. Tutakuwa live. Lakini pia tutakuwa live kupitia Zainab Online TV. Tutajiunga kuanzia majira ya saa 3 asubuhi, zoezi linakwenda kukoma saa 7 mchana. Kwa hiyo huko waliko watu wanaweza wakashiriki.
Sasa. Sasa.
Naam.
Sasa. Kitu ambacho watu hawakifahamu kuhusiana na kituo ni kitu gani? Mtu anaweza akasikia, akatizama mazungumzo yetu tokea mwanzo mpaka sasa amevutiwa. Akifika hapa kitu atakacho nufaika nacho ni nini? Mi baadhi ya vitu nimeviona, naweza nikaiba hata siri kidogo. Watu wanapewa dawa bure, watu wanaenda. Sasa vingine ni vitu gani?
Taban, dua zetu sisi hapa ama huduma zetu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna private, mtu anahitaji kuonana na mimi kwa jambo lake binafsi, inakuwa ni siri yake baina ya mimi na yeye. Utaratibu, anakuja anafungua faili kwa gharama ya shilingi 5,000.
Sasa. Sawa sawa.
Sisi tuna mtindo wa faili kwa sababu tunaowatibu ni wengi. Watu tuliowapokea katika ofisi hii wanafika 16,760 mpaka jana, 16,760.
Na 60.
Kwa hiyo ni vigumu kumkariri kila mtu na tatizo lake. Kwa hiyo lazima ufungue faili, halafu utatoa maelezo. Yale maelezo yako yataandikwa kwenye faili na sisi tutakuhoji. Sisi hatupigi ramli, isipokuwa tunakuhoji wewe kupitia yale maelezo uliyotoa. Kwa mfano mtu anaweza akaeleza kwamba mimi ninaumwa mwili mzima na nimekwenda kufanyiwa check up hospitali, tatizo halijaonekana. Ndio maana shekhe nimeamua kuja hapa. Sasa unamhoji unapata ndoto gani? Atakwambia zile ndoto anazozipata. Atakwambia mimi naota nakula nyama, naota napaa, naota nakimbizwa. Ndoto sasa kama hizi moja kwa moja zitakupeleka wewe kufahamu kwamba huyo ana masu shaitan au ana masu sihiri, ana mguso wa shetani au ana mguso wa kichawi. Ndio maana kapata ndoto kama hizo, na ndio maana matatizo hayo hospitali hayajaonekana.
Sawa sawa.
Na dalili hizi zimeonyeshwa, zimeelezwa kwenye vitabu kwamba ikiwa mtu anaota anakula, anaota anakimbizwa, anaota anapaa, basi jibu lake ni hili. Wanawazuoni wameeleza. Na ndio maana marejeo yangu mimi mara nyingi sana ni vitabu viwili, Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitani au Asarimul Battari.
Dalili hizo zimezungumzwa humo. Kwa hiyo unajua tatizo la mtu kwa maelezo yake, na wewe utakapomuuliza maswali na majibu atakayokupa. Anaweza kuambia mimi naota anakimbizwa na nyoka, unamuuliza nyoka wangapi? Atakwambia nyoka wawili, rangi gani? Unampa jibu kwamba huo ni uadui unaokuja kwa spidi, na kwa kuwa ni nyoka wawili basi wewe unao maadui wawili. Atakwambia mimi nazungukwa na kundi la manyoka linataka kunishambulia, maadui ulionao ni wengi. Kwa hiyo unaandika sasa kile ambacho umekigundua kupitia yule mgonjwa kwenye faili, na unampangia utaratibu wa dua pamoja na dawa atakazopewa. Na baada ya kuwa tatizo lake limefahamika, ndio unampangia sasa gharama za matibabu. Akilipa gharama za matibabu, anaanza matibabu mara moja. Kwa kila anapokuja anakuja na kadi yake ambayo ina namba ya faili yake. Akionyesha ile kadi, linatafutwa lile faili, tunalifungua pale, tunaangalia siku ya kwanza alifanyiwa kisomo gani, alipewa dawa gani, anatakiwa afanyiwe kisomo kipi na apewe dawa ipi. Huu ndio mfumo wa kwanza, yani muundo wa kwanza wa ofisini kwetu hapa.
Sasa. Sasa.
Lakini pia tunazo dua za majmuu, dua za pamoja za jumla, ambazo hizi tunaita sisi ni dua za bure, ambazo zinafanyika kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni, isipokuwa Jumapili asubuhi zinafanyika. Siku ya Ijumaa dua yetu huwa tunaiita dua ya kumkum ya habibi kamtanam. Maana ya maneno haya, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Hii ni hutuba ya dua ambayo huwa inatangulia kwa ajili ya taalifu alqulubi, kuunganisha nyoyo. Kama ni mume anaunganisha moyo wa mkeo, kutengeneza mapenzi. Kama ni mfanyabiashara na wateja wake, kama ni mfanyakazi na bosi wake, taalifu alqulubi, kuunganisha nyoyo. Kuna dua maalum huwa inatangulia. Sasa baada ya hiyo dua tunafanya hutuba yake, ambayo hii hutuba ndio kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala, kuamsha mapenzi. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, kumkum ya habibi kamtanam. Siku ya Ijumaa watu tunawaambia waje na sukari. Unakuja na sukari kidogo hivi, inakuja kufanyiwa kisomo ile sukari, na hakuna ubaya kukisomea kitu ambacho ni tahiri. Unaweza kukitumia kwa kula, si jambo baya. Ile sukari inafanyiwa kisomo. Lakini pia siku hiyo huwa tunagawa dawa tatu. Yaani mchanganyiko wa dawa tatu.
Tatu.
Kwenye hiyo dawa kuna habatu nuksi, kuna nyota bahari, lakini kuna dawa inaitwa Zahratul Munawwira. Habatu nuksi inafanya kazi kama lilivyo jina, kuondosha nuksi. Nyota bahari inafanya jina kama lilivyo jina lenyewe, kusafisha nyota. Tunaposema kusafisha nyota, sio nyota hizi za mbinguni. Hii ni majazi, ni neno ambalo limeazimwa, kwa sababu nyota ni kitu kinachong'aa. Na wewe huenda mashaitani, uchawi umefifiza nuru ya mwili wako.
Nyota yako.
Sasa tunakuja kutia nuru mwili, ndio tukatumia lugha kwamba kusafisha nini?
Nyota.
Kusafisha nyota. Na ndio maana hata hiyo dawa inaitwa nyota bahari. Dawa ya unga nyeupe hivi. Habatunuksi pia ni ya unga nyeupe. Lakini kuna Zaharatul Munawwira, maua yenye kutia nuru. Ni maua maalum haya yanachanganywa sasa kwenye nyota bahari pamoja na habatunuksi. Sasa dawa, mchanganyiko huu wa aina tatu ya dawa hizi ndio unachanganya na ile sukari. Kisha utakwenda kutia kwenye maji ya vuguvugu na koga kwa ajili ya kuondoa nuksi, kung'arisha nyota yako, kurejesha mvuto wako. Unaweza ukatumia kutia kwenye maji ya vuguvugu, kudeki kwenye eneo lako la biashara. Sasa dawa hizi siku za Ijumaa huwa zinatolewa bure kwenye dua ya majmuu, dua ya pamoja. Dua ni bure, lakini na dawa pia ni bure kila siku ya Ijumaa. Lakini siku ya Jumamosi huwa tunatoa dawa ya kutoa sumu. Na sumu tunazozikusudia hapa ni zile sumu za kibiolojia na zisizokuwa za kibiolojia. Yaani ni zile sumu zinazosababishwa na malighafi za kibiolojia, mfano wa vyakula na vinywaji na moshi ambao tunavuta, hewa mbaya. Sasa ile dawa inayotolewa Jumamosi huwa inatoa sumu hizo za kibiolojia. Lakini pia na sumu zisizokuwa za kibiolojia, sumu za kichawi, uchawi wa kulishwa, lakini hata ule uchawi ambao umeingia kwenye mfumo wa damu.
Biolojia.
Sasa siku ya Jumamosi huwa tunagawa dawa bure hapa, watu wanakwenda kutumia. Lakini siku ya Jumapili kama ya leo huwa tunawaambia waje na aina 7 ya nafaka zinazotea juu, zinakuja kufanyiwa kisomo, tunawapa maelekezo.
Sasa.
Kwa siku tatu hizi dua hufanyika bure na dawa hutolewa bure, Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi.
Sasa.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.